Jana nilisoma kwenye kitabu na leo natanukuu kwenye kitabu cha Sheikh wa Kadiria akiitwa Muhammad Nasir Al-Qadiri, ambaye ni kiongozi mkuu wa Zawia Kadiria au Tariqa Kadiria Tanzania, ashafariki, ghafara Allahu lahu. Katika kitabu chake kilichoitwa kuwa Funga ya Arafa, kitu kama saumu ya Arafa, anasema Waislamu wote ulimwenguni, kichwa cha habari kikubwa, kaandika kwa maandishi makubwa kabisa, Waislamu wote ulimwenguni wafunge sunna ya Arafa siku ya Arafa sawa na Arafa ya Makka. Kichwa cha habari chasema hivyo. Huu ni ukurasa wa 23. Kisha akasema Muislamu yoyote asiyekwenda kuhiji Makka na akafunga nyumbani kwake siku ya Arafa ya Makka anapata thawabu za kufunga miaka miwili. Ukurasa wa 22. Kisha akasema kwenye ukurasa wa 23, akaitaja baadhi, akataja hadithi haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia akaitaja kwa sababu ni hadithi mursal pia. Akasema katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imeeleza waziwazi kwamba Waislamu wote wasiokwenda kuhiji Makka wanatakiwa wafunge siku ile siku ya Arafa ya Makka. Ukurasa wa 23. Katika ukurasa wa 25, kwa maneno ya hadithi hii, hivyo dunia nzima pia Waislamu wote wanatakiwa kufunga Arafa katika siku hii hii ya Arafa ya Makka iliyotangazwa na imamu wa Makka, na sio kila mtu awe na Arafa yake mwenyewe. Anaendelea kusema inasikitisha kuona kwamba sisi tu hapa nchini kwetu, narudia, anasema inasikitisha kuona kwamba sisi tu hapa nchini kwetu ndiyo bado hatujazindukana katika kutambua ukweli huu. Sisi tu, kwa sababu tunajua sana, tuna mabingwa sisi, watu waliobobea katika mambo ya fani mbalimbali na elimu za mbalimbali, unaweza kujadili maneno. Tuna mabingwa sisi, watu hodari sisi tu wa Tanzania. Haya maneno haya nayatilia mkazo mimi. Yeye maneno yake anasema inasikitisha kuona kwamba sisi tu hapa nchini kwetu ndio bado hatujazindukana katika kutambua ukweli huu. Waislamu hivi sasa wa dunia nzima wanafunga Arafa kufuatana na Arafa ya Makka. Wapo baadhi tu ya Waislamu hapa nchini, na kweli ni baadhi tu, maana watu wengi wamewaacha. Watasema wewe, lakini watu wengi wamewaacha. Haiwezekani. Hey, mimi bwana naona mwenyewe Arafa watu wamesimama pale, nishajua, alafu kesho unipate. Kwa hiyo baki wewe Uislamu tusikubali wazee, watarudisha watu kwa wazee. Watu ambao hapana, mimi hapa sielewi hii Ramadhani hii kidogo, lakini hii unipate. Hawaeleweki, hawaeleweki. Tueleweka vipi? Sisi bwana kesho Jumamosi, sisi kesho vipi? Ndio mmoja akajitokeza, tuliwahi kufanya naye mjadala kule Zanzibar. Sasa mimi nimefanya uchunguzi siku tatu, nimegundua kwamba Arafa Maka, Arafa Maka bwana, tutafuata Maka sasa.
Sasa imefika wakati sasa tunajua kama leo kwa uhakika kwa mawasiliano sahihi ya redio bali hata ya television na simu kwamba leo ndiyo siku ya Arafa au kesho ndiyo siku ya Arafa, ndiyo watu watakwenda katika viwanja vya Arafa wakasimame kama ilivyoelekeza dini. Sasa hapa ndio shekhe wangu Sheikh Muhammad Nasr, shekhe wangu akatharika, alikwenda kwa Rais Salmin wakati ule Dr. Salmini, akamwomba amkutanishe na makadhi na viongozi wa dini na mashekhe Zanzibar. Akakutana nao akawaambia, jamani, huko nyuma tulikuwa tunafunga mwezi 9 kwa sababu tulikuwa hatujui lini watu wanasimama Arafa. Sasa hivi tunajua hasa lini wanasimama Arafa, na hadithi inatutaka sisi tufunge siku ile ambayo watu kule wamesimama, kwa sababu ile ndio peke yake ndio inaitwa siku ya Arafa. Hadithi haijatuambia mwenye kufunga mwezi 9 anasamehewa madhambi ya mwaka mmoja uliopita na mwaka mmoja ujao. Haijatuambia hivyo. Kwa hivyo pamoja na kujua kama Mtume alikuwa akifunga mwezi 9, lakini bado tukifuata hadithi na inna mala amalu binniyati, basi inabidi tufunge siku ile ambayo watu wanasimama kule, kwa sababu ndiyo siku ya Arafa.
Kwa hivyo ndugu zangu, kwa maana hiyo sasa hapa ndipo penye ukweli ambao umenithibitikia mwisho wa utafiti wangu wote huu kwamba la siku ya kufungwa ni siku ya Arafa, bila kujali hata ukiwa uko Marekani.
Bado watakuja,
Kwa hivyo ukweli ni kwamba tunatakiwa tufunge siku ya Arafa Waislamu wote duniani, na hilo Mwenyezi Mungu atusaidie tufunge na tupate fadhila hizo. Sasa ile ya mwezi 9 iliyokuwepo kabla ya kufaradhishwa hija, sasa hivi ukisema ufunge mwezi 9 itakuwa unafunga siku ya sikukuu, na siku ya sikukuu ya Eid al-Hajj ni haram kufunga. Kwa hivyo ile sasa hivi itakuwa inafutika, haipo tena. Madhali ushafunga siku ya Arafa Ijumaa, kwa mwaka huu ni Ijumaa, basi Jumamosi hatutaweza kufunga kwa sababu Jumamosi itakuwa ni siku ya kuchinja, siku ya Eid. Hata kama serikali haitambui hivyo, basi tunyamaza kimya,
bado watakuja,
lakini hija tutafuata pahali pamoja, na ndio hiyo naona ndio imethibiti baada ya utafiti wangu wa siku 3, na ndio hiyo naona ndio imethibiti baada ya utafiti wangu wa siku 3, na ndio hiyo naona ndio imethibiti baada ya utafiti wangu wa siku 3. Mwenyezi Mungu aniongoze na atuongoze sote, wallahu rasul alam.
bado watakuja. Sasa anasema wapo baadhi tu ya Waislamu hapa nchini kwetu wasiofuata Arafa ya Maka, wanasema kwamba ibada za hija kwa sisi tusiokwenda kuhiji Maka hazituhusu. Kuna mabingwa wanasema hivi, sisi hatuhusu, bali bali kabisa. Kitabu gani kimesema hivi? Kwa hiyo wanaminyana, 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 wadai vitabu kama vile wavijua hivyo vitabu kweli kweli. Wanasema ibada hizo zinawahusu mahujaji tu peke yao huko Maka, na ndiyo maana kwa hoja yao hii wao hufanya Arafa kwa siku waitakayo wao. Hayo ni makosa makubwa, makosa makubwa, makosa makubwa.